Na mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba madaktari katika kaunti ya Kakamega wamerejea kazini baada ya kufanya makubaliano ya kusitisha mgomo wao ambao umedumu kwa takriban miezi 2 na hata kupelekea kulemazwa kwa huduma za afya kwenye hospitali za umma kwenye kaunti hiyo. Madaktari waliokuwa wakihudumu kwa mkataba wa muda sasa watapewa kandarasi ya kudumu na pensheni. Fredrick Mwitiriri, mhariri, anaarifu.
Baada ya kushuhudiwa sintofahamu kwenye sekta ya afya kaunti ya Kakamega kwa takriban miezi 2, hatimaye madaktari katika kaunti hiyo wanarejea kazini. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuafikia makubaliano na madaktari hao kwa kutia saini mkataba wa kurejea kazini wa kuwapandisha ngazi madaktari 63 wa kutoa ushauri nasaha pamoja na madaktari kutoka ngazi zingine na kuwaajiri madaktari waliokuwa wakifanya kazi kwa mkataba wa muda hadi kandarasi ya kudumu na pensheni.
We have come to an agreement of the issues that our doctors had raised. We are happy that our doctors are resuming work in the next 48 hours, and we encourage our citizens now to be ready for better services going forward. We have already promoted others, and for the lower cadre, the process is also ongoing.
Naibu katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini ameahidi kuwa madaktari hao hawatarejea kwenye mgomo iwapo serikali ya kaunti itatekeleza makubaliano waliofanya nao.
So we don't strike for fun. The strike is the last thing we want, and I hope that we won't have to strike again for this county. And my promise to the county is that we won't strike again as long as they hold their end of the bargain. But, I repeat, but if they just sign for the sake of signing and don't keep their words, the pens for signing for strike notices are still full of ink back in Nairobi.
Frederick Muitiriri, NTV.